Kwa majina naitwa Dr. Godbless Munisi, ni afisa taaluma katika chuo cha afya na Kigamboni City College. Sisi chuo chetu kinatoa kozi nne ikiwemo kozi ya utabibu, ufamasia, utaalamu wa maabara pamoja pia na ukunga. Chuo chetu kina muda mrefu kidogo sasa hivi kina almost miaka 6. Tuna approach mwaka wa 7. Tumekuwa tukitoa huduma za kuzalisha wataalamu mbalimbali katika hizi kada za afya kwa ajili ya kusaidia Watanzania wenzetu kuweza kuhakikisha afya na maisha mengine yanaendelea vizuri, kwa sababu bila afya hakuna kinachoweza kufanyika katika aspect ya pia maendeleo. Tuko chini ya Wizara ya Afya katika department au kitengo cha mafunzo kwa ajili ya wizara inatusimamia kuhakikisha tunatoa wataalamu ambao wamebobea kwa ajili ya kuhakikisha afya za Tanzania zinaimarika. Pia tunashukuru wizara na serikali kwa sababu inatujali kwa kutuzalishia mitaala ambayo ni rafiki kwa ajili ya kutengeneza wataalamu ambao wanafanya kazi katika mazingira ya namna yoyote kwa kuweza kufanya kwa kuapproach challenge zozote ambazo wanakutana nazo, kwani tunawa expose au tunawapeleka katika mazingira ambayo yanawafanya wakutane na challenge hizo ambazo wakienda kufanya kazi baada ya kumaliza mafunzo yao hapa wanakuwa wanaweza kuzivaa hizo changamoto. Katika hizi kozi zetu tulizozitaja, tunashukuru Watanzania wengi wamekuwa wakitusupport kwa kuleta wanafunzi, kwani wamekuwa wakituamini, na hata hao wataalamu ambao tulikuwa tukiwazalisha wamekuwa kwenda kuwa msaada kwenye jamii ya Watanzania, na ndio maana kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kutuletea wataalamu wengine. Kwa hiyo nitoe pia wito kwa wazazi na walezi ambao wana vijana wao waliohitimu masomo ya kidato cha 4 hata kidato cha 6 wenye vigezo vya kuweza kujiunga, wawalete vijana wao, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kusaidia Watanzania wenzetu. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa katika awamu 4, na sio ada za kuumiza, kwani ni kiwango kile kile cha Mtanzania wa hali ya kawaida, kwa sababu ambao tunawafundisha hapa ni Watanzania ambao wana hali zote kuanzia hali ya juu mpaka ya chini. Kwa hiyo ni wasihi wazazi ambao wana wanafunzi wao au vijana wao wenye nia ya kuwa wataalamu wa afya na wenye vigezo wawalete wanafunzi wao na vijana wao ili tuweze kuwazalisha. Na Tanzania yetu pia ina upungufu wa hao wataalamu, kwa hiyo bado tunahitaji wanafunzi waje wengi ili tuweze kuzalisha na kukava lile gap ambalo lipo katika tasnia hii ya afya.
Kwa majina naitwa Lutfia Juma Hamisi, ni mwanafunzi katika chuo cha afya cha Kigamboni City College. Ninasoma kozi ya utabibu, niko mwaka wa 3. Katika chuo chetu kuna kozi 4, kuna clinical medicine, kuna pharmacy, kuna nursing na medical laboratory. Chuo chetu kipo katika wilaya ya Kigamboni. Ni chuo kizuri, kinatoa elimu bora kwa vitendo na kwa masomo ya darasani pia. Walimu wetu ni very competent. Walimu wetu ni very competent. Wanajali, wanafundishwa kwa moyo. Ada ni nafuu, mazingira ni mazuri. Nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kwa sababu afya ni kila kitu, na ameweza kujitoa katika kusimamia afya na ameweza kuongeza hospitali, kuboresha mazingira ya hospitali. Hiyo yote ni kujali afya za wananchi wake, kwa sababu watu wakiwa wanaumwa hawawezi kushiriki katika shughuli mbalimbali za kuendeleza nchi yetu. Kwa hiyo ninapenda kumpongeza sana, ni mwanamke mpambanaji, anatupambania wananchi wake, na sisi kama watu wa huduma wa afya tunasema kwamba tunamuunga mkono, tutafanya kazi kwa jitihada kubwa katika kusaidia kutibu wagonjwa, tutafanya kazi kwa ushirikiano nao vizuri.
Na walimu bora sana ambao wanaweza kukidhi mahitaji ya kila mwanafunzi kuanzia darasani mpaka nje ya darasa. Walimu ambao wanaweza wakamtengeneza mwanafunzi kuendana na mazingira ya hapa nchini kwetu, Kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikamfanya mwanafunzi akitoka hapa aende akaihudumie jamii yake kwa 100%. Mimi kama mwanafunzi wa sekta hii ya afya ambaye nasomea kada ya udaktari, napenda kumwahidi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba nikitoka hapa nitaenda kuihudumia jamii yangu vizuri kwa kokote nitapopangiwa baada ya ajira kutoka. Nitaenda kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma yangu kwa 100% na kwa utiifu wote na kulingana na katiba ya Jamhuri ya Tanzania.
Nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuipa kipaumbele sekta hii ya afya, kwa sababu sekta ya afya ni sekta ambayo tunasema ni sekta mama, inashughulikia afya ya mwananchi, na mwananchi ndiyo ambaye anajenga taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kuipa kipaumbele na tunaomba azidi kuipa kipaumbele ili tudumishe huduma za hospitali, kama tukudumishe vifaa vya hospitali, wafanyakazi tupewe kipaumbele, yani tuwe tunaangaliwa kwa vizuri. Yani namshukuru sana Mama Samia. Na kubwa zaidi ninawashauri wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 4, matokeo yametoka, ambao wana ufaulu mzuri tu. Tunasema ufaulu mzuri kwa chuo chetu ni ufaulu wa D4 za sayansi. Kwa hiyo nawashauri waje, chuo kipo, mazingira ni mazuri, hayana anasa. Halafu vile vile tukiangalia sasa hivi dirisha lipo wazi, kwa hiyo nawashauri waje kwa wingi. Ada zetu ni nafuu, walimu ni wazuri, wanajali na wanafundisha vizuri sana kuanzia darasani mpaka tunapokuwa rotation, kwa sababu tunajua mwanafunzi wa afya hajengwi tu na theory ya darasani, anatengenezwa zaidi na vitendo kule hospitali, kwa sababu hii ni sekta ngumu sana, inahitaji mtu afanye vizuri katika vituo kuliko hata darasani.